Hii imekuwa afueni kwa wanafunzi wa shule mbili za upili katika kaunti za Uasin Gishu na Nandi baada ya kupokea msaada wa mabasi.
Mabasi yao yakitolewa kusaidia shughuli za masomo kwa hisani ya msaidizi wa Rais William Ruto, Bwana Faruk Kibet.
Na John Wanyama anaarifu zaidi.
Shule ya upili ya mseto ya Ng'enyileli iliyoko Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, pamoja na shule ya upili ya mseto ya St Peters Kamasai iliyoko kaunti ya Nandi zimepata mabasi ya kwanza kusaidia shughuli za masomo. Msaada huu wa mabasi ukitolewa kwa uongozi wa msaidizi wa Rais Ruto, Faruk Kibet.
Vijana wako na matumaini ya mambo ya elimu. Barabara ya mzazi ni kuhakikisha kwamba watoto wanashindana na Wakenya wengine kimasomo.
Education ama elimu ndio equalizer, inafanya sisi wote tutoshane.
Kwenye hafla hii, vijana walitakiwa kuwajibikia masomo na kujiepusha na tabia zinazoweza kuvuruga elimu yao.
Msikubali kuolewa kwa umri ambaye haistahili. Mnasikia wasichana? Nyinyi vijana, nasikia siku hizi hata na nyinyi mnaoa mama wazee. You must also stop nonsense ya kutafuta wamama. Tafuteni uzima wa elimu.
There is no greater thing that you can do to your children than to educate them. So we must keep them in school, both boys and girls.
Kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akitumia fursa hii kuwaonya walimu walevi, akisema ni mfano mbaya kwa wanafunzi.
Mwalimu asiwe mlevi, mtu ya board asiwe mlevi, sababu tunataka viongozi ambao watakuwa ni role models ya hawa watoto.
Wale wote ambaye wanaomba kazi ya kufunza watoto, wacha interview ya kwanza iwe ya kwamba mtu sio mlevi.
Faruk akiwahimiza wazazi na wanafunzi kutilia maanani elimu, kwani hiyo ndiyo njia ya kipekee kufaulu maishani. Vijana wamehimizwa kukumbatia masomo, kwani wao ndio tegemeo kwa taifa hili siku za usoni. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.